To reject the final report of the ongoing talks by the bipartisan committee and resume street protest should the cost of living miss on the agenda. Led by Wiper leader Kalonzo Musyoka while in Luanda, Vihiga County, Azimio says it is evident Kenyans are in a fix due to the high cost of living. The leaders have also faulted the head of state over the recent doubling of cost on the acquisition of crucial documents such as identification cards and death certificates. As Alan Ochanda reports, Azimio says it is keen to remain intact beyond 2027.
Luanda, Vihiga County on Sunday hosted the Azimio One Kenya Brigade, where the formation's leaders engaged the residents with the cost of living talk forming greater fodder. Wiper leader Kalonzo Musyoka, who led the team threatening to resume street protests, should the final report by the bipartisan team that he is a member not capture the sticky cost of living agenda.
Kama nyinyi mtatupa idhini kuweka sahihi ama kukataa sahihi, kama gharama ya maisha haitaletwa chini. Kama gharama ya maisha haiendi chini, wangapi wanasema tusiweke sahihi? Tunataka tuone. Ikifika mahali tuitishe maandamano, mtatoka. Safari hii nadhani raia wenyewe watalenda kwa maandamano, ama sivyo?
We want to give a clear message. We live here with our team leader Kalonzo Musyoka, with clear instructions from the people of this county and the people of this country. Without the cost of living, there's no deal. Tuko pamoja?
Kila njaa iko na jina. Tulikuwa na njaa ilikuwa inaitwa kikombe, tukakuwa na njaa inaitwa kijiko, tukakuwa na njaa inaitwa gorogoro. Wananchi, hii njaa tunaita aje? Rudia tena.
The team earlier attended a church service at St. James Embali in the same area, where legislators too took cue, vowing not to be rubber stamps to a document that will not address real issues.
Sasa ile ripoti mnaleta kwa bunge, vile huyu ndugu yako amesema, kama hamtashughulika na mambo ya unga, wewe jua tu kura yangu na ya Osotsi na ya huyu wa Kitui hakuna, tutaangusha hiyo ripoti.
Wale tumekutana nao wanasema kitu ya kwanza na kuangalia gharama ya maisha. Kama nyinyi mnaleta hiyo ripoti, hata mimi nikiwa mojawapo viongozi wenu nitasema hiyo ripoti irudi, au Sifuna angalia hiyo ripoti, kwa sababu Sifuna na Osotsi ndio wananiangalianga mimi, siko kwa Senate.
Last week, President William Ruto, during the annual State of the Nation address, hinted that the cost of maize had drastically dropped.
Azimio.
The head of state had also 2 weeks ago downplayed the intensity of the ongoing rainfalls. This Azimio blaming the president's advisors for misleading him.
Mimi nasema
The leaders also faulting the head of state over last week's increase of cost of acquisition of identification cards, death certificates, and other crucial documents. Azimio further using the rallies to reassure their supporters that they will remain intact beyond 2027 and pledge to return favor to the Wiper leader should he be named their flag bearer.
Na yule mtu ambaye ataleta mchezo kwa Azimio ataonana na sisi mundu humu. Kwa hiyo mkishikana hivi, huyu jamaa ambaye anatusumbua anaitwa Ruto ataenda nyumbani asubuhi.
Leo nikiwa Vihiga nataka niambie Musalia, kama wewe umeogopa huyu Zakayo anaitwa Ruto, huyu Goliath anaitwa Ruto, toka mbele, toa jam, sisi tuonane na yeye. Sawa sawa.
Nikapoteza ndugu wao wawili, Musalia na Weta, nikapata wajasiri wawili wengine hapa ambao waogopi, na kwa hivyo tuko tayari kusonga mbele kukomboa Kenya yetu hii.
With the bipartisan committee almost done with its assignment, the ISO remains the cost of living, with the opposition threatening to go back to the streets should the cost of living not top the agenda of the final document. Alan Ochanda, KTN.